Kwa hivyo tunaenda kusoma Yeremia 17 kuanzia 12. Yeremia 17 kuanzia 12.
Inasema, kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo
Ehe. Kiti cha enzi cha utukufu kilikowekwa juu tangu mwanzo,
ndicho mahali patakatifu petu.
ndipo mahali patakatifu petu.
E Bwana, tumaini la Israeli,
E Bwana, tumaini la Israeli,
wote wakuachao watahayarika,
wote wakuachao watatayarika,
wao watakaojitenga,
wao watakaojitenga
nami wataandikwa katika mchanga,
nami wataandikwa katika mchanga,
kwa sababu wamemwacha Bwana,
kwa sababu wamemwacha Bwana,
kisima cha maji yaliyo hai.
kisima cha maji yaliyo hai.
Uniponye, E Bwana, nami nitaponyeka; uniokoe, nami nitaokoka.
Uniponye, e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe, nami nitaokoka.
Kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Kwa maana wewe ndiye uliye sifa zangu.
Tazama, wao wanaimba,
Tazama, wao wanaimba,
wao wananiambia
wao wananiambia,
neno la Bwana.
wao waniambia,
Wao waniambia neno la Bwana liko wapi?
wao waniambia, neno la Bwana liko wapi?
Na lije.
Na lije.
Basi mimi hapa sikufanya haraka kuacha
Basi mimi hapa sikufanya haraka kuacha
kuwa mchungaji nyuma yako,
kuwa mchungaji nyuma yako,
wala sikutamani siku ya maradhi ya kufisha.
wala sikutamani siku ya maradhi ya kufisha.
Wewe unajua yaliyotoka midomoni
Wewe unajua yaliyotoka midomoni,
mwangu, yaliyokuwa mbele za uso wako.
maovu yaliyokuwa mbele za uso wako.
Usiwe sababu ya hofu kuu
Usiwe sababu ya hofu kuu kwangu mimi.
kwangu mimi. Wewe ndiwe uliye kimbilio langu
Wewe ndiwe uliye kimbilio langu siku ya uovu.
siku ya uovu. Na waaibike watu wanaoniudhi,
Na waaibike wote wanaoniudhi,
lakini nisiaibike mimi.
lakini nisiaibike mimi.
Na waone hofu kuu, waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu.
Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu.
Ulete juu yao siku ya uovu,
Ulete juu yao siku ya uovu,
uangamize maangamizo maradufu.
uangamize maangamizo maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa nataka tujiulize maswali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linasema kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna kiti kiliwekwa mahali patakatifu petu. Na sasa ile kiti kiliwekwa, unajua wewe ukiwa mtakatifu uko na haki ya kuketi mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua usipokuwa mtakatifu hata kiti cha utakatifu huwezi kalia. Hapo lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatafuta mahali patakatifu ili tukiomba Bwana akaweze kutenda jambo lile tumemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na usiangalie duniani tukisema mahali patakatifu. Mahali patakatifu ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nasema kiti cha Bwana kiko mahali patakatifu petu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali patakatifu petu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni sisi tuangalie mahali patakatifu ili tung'ang'anie Mungu akaweze kutuokoa. Kwa hiyo roho zetu zinafaa kukaa mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kuwa mahali patakatifu ukiwa wewe si mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Huwezi kaa mahali patakatifu kama wewe si mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa Najiuliza maswali. Tunaona nilipokuwa nahamisha mtoto, Bwana Yesu asifiwe, nilimtoa Taveta Primary nikamleta wapi? Eldoro Primary. Sasa nilipomtoa Taveta Primary kumleta Eldoro, kwanza kuna masharti ya kutoa mtoto Taveta Primary, halafu kuna masharti ya kuingiza mtoto wapi? Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezi niambia wewe utakuwa umeketi Eldoro na unasikiza chenye kinasemwa Taveta Primary. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo yako ndio yanakuweka mahali unastahili kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa ulimwengu wa kiroho ni tofauti na ulimwengu wa kimwili. Sasa ulimwengu wa kiroho chenye kinatuweka mahali patakatifu ni matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa matendo ndiyo yanagawa wewe ni wa wapi. Matendo yako wewe ni wa Taveta Primary. Matendo yako wewe ni wa Eldoro Primary. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata ukitoka Taveta Primary kuna vitu Taveta Primary havifanyiki Eldoro Primary. Kuna walimu wako Taveta Primary ambao hawako Eldoro Primary. Na kisomo cha walimu wako Taveta Primary labda kimepishana na watoto wa Eldoro Primary. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zote ni nini? Ni shule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni sisi matendo yetu yanafaa yawe yanakaribisha utakatifu, ndio pale patakatifu tuwe tunapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matendo yetu kama hayatakuwa matakatifu, utakuta ya kwamba tunatarajia kuwa watakatifu, lakini mahali patakatifu hatuko. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii si wewe unachagua, ni matendo yako yanakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yanafanya nini? Yanakupeleka. Mimi matendo yangu yatanipeleka, kama ni mazuri yatanipeleka mahali patakatifu, kama ni mabaya inanipeleka huko kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na wewe matendo yako kama ni mazuri yatakupeleka mahali patakatifu, kama si mazuri yatakupeleka kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, inatakana ujiulize swali. Kuna uzima wa milele. Unajua Biblia inasemaje? Wale waliolala wakimtegemea Bwana watafufuka kwa ufufuo wa raha ya milele, na wale walikufa pasipo matendo ya kumfurahisha Mungu watafufuka katika shida ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa hakuna mtu hapa duniani anataka kufufuka katika shida ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na ndio maana huwa anasema wewe ukifikiria yale unafikiria yatakusaidia kuwa mahali patakatifu pa Bwana. Na ukiwa mahali patakatifu pa Bwana, Bwana mwenyewe atajua huyu ni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo yako ndiyo atajua, Mungu ataangalia aseme huyu ni wangu. Ni wangu. Na Mungu akishasema huyu ni wangu, majaribu yatakuwa, lakini mateso hayatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesema nitafundisha tofauti ya majaribu na mateso. Nimefundisha hiyo somo kweli? Mungu anisaidie. Sababu najua kuna mtu anateseka hajui haya ni mateso. Anaona haya ni majaribu. Na kuna mtu anajaribiwa anaona haya ni mateso, kumbe ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua ukiwa kwa majaribu ni tofauti ukiwa kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Sababu majaribu utaona kweli haya ni majaribu. Na ndio maana sasa yale mipango yako, naomba Mungu atanifundisha vile nitafafanua kwa somo lijalo, ili ujue tofauti ya majaribu na nini? Majaribu na shida. Shida na majaribu ni tofauti. Na hizi vitu ni kama zinalingana. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu huwezi elewa gani ni gani. Huwezi jua ni sasa hii ndio majaribu ama hii ni shida. Mpaka sasa nitakana ukae. Ukiona majaribu uache kulalamika, uombe. Ukiona shida itisha msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu iko ni kwamba kiti cha enzi cha watakatifu kimewekwa tangu mwanzo. Kwa hiyo hakuna ati kitatengenezwa hicho kiti, kiti kiko. Na ndio maana Yesu alituambia anaenda kutengeneza makao mahali yuko, hata sisi tuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema anaenda ameshajitengenezea makao yake, kiti yake ilikuwa. Sasa alienda kutengeneza mahali sisi tutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tukija hapa, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukiwa mahali patakatifu, mtu yeyote anayejitenga na wewe anaandikwa wapi?
Mchangani.
Kuandikwa mchangani si ni kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna kitu kingine? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe ndio ufike mahali pale. Kwanza hata huwezi jua kama umefika ama uko nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuja kujua siku yako ya kufa, ndio utajua kumbe nilikuwa mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alisema heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Kwa hiyo mimi hata mimi sijajua mwisho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa nimesimama, kule mwisho sijui. Na ndio maana kila wakati naomba Mungu anisaidie ule mwisho uwe mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa sasa Eldoro nzima inamjua mtumishi wa Super Power Eldoro, lakini baada ya miaka 10 ijayo niwe nimeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa na nianza kujipiga kifua, Eldoro wananitambua. Je, watanitambua miaka 10 ijayo? Halo. Ule wokovu uko nao utakuwa nao miaka 10 ijayo? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hizo vitu zinasababisha siwezi nikajipiga kifua hata nione jambo kubwa limetendeka, sababu sijui hapo mwisho nitakuwaje. Sasa mimi nang'ang'ana na mwisho wangu, huku nimetoka sishughuliki. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe na mimi tunafaa na sisi wote tuanze kung'ang'ana na mwisho, uanze kuangalia mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia mwisho wako utakuwa unategemea Mungu kila wakati, ili hata mwisho ukifika utakuwa uko katika hali nzuri ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona tu mimi nimeokoka, sina shida, nakula, nalala, watoto wanasoma, unaweza shtukia hapo mwisho ndio utaanguka, na hiyo ni shida kubwa sana. Vile umehubiri Injili, vile umesema, vile umeombea watu, alafu mwisho wako unakuwa mbaya, unachomeka pamoja na mganga. Halo? Je, mnafikiria hiyo kitu? Halo? Yaani unang'ang'ana na Injili alafu uenda kuchomeka na devil worshiper ambaye amebadilisha magari vile anataka. Halo? Unaonaje hapo? Devil worshiper ambaye unajua huyu alikuwa devil worshiper, mko na yeye motoni, mnachomeka wote. Haitakusumbua tena, atakuchekelea, atakwambia mimi na kama yule mwizi, mimi nastahili kukaa hapa, lakini wewe ulikuwa unajifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye atakuchekelea, sababu yeye alikula raha zake zote. Lakini sisi tuko kanisani tunang'ang'ana kubana, tunang'ang'ana kubana ili angalau mwisho wetu uwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hapa ndio unakuta wewe ukishaomba, Mungu akishakupa kibali, mtu yeyote ambaye atatengana na wewe ataandikwa katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia ukiomba hata ujue ni fulani ananiroga, hakuna haja umtaje. Wewe ng'ang'ana kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Sasa unang'ang'ana kuingia katika ulimwengu wa kiroho na yeye anaendelea kuisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitengana naye ama yeye akitengana na wewe, yeye ndiye ataandikwa katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Halafu tazama, wao waniambia neno la Bwana liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mapito wewe unapitia, hata ukiambia watu umeokoka wanashindwa huo wokovu uko wapi? Kuna shida uko nayo, labda majirani wanajua hiyo shida ambayo uko nayo, halafu ukisema umeokoka wanauliza wokovu wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua wanaangalia ule wokovu wanakosa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa pale kwa matanga kijana, unajua mimi kila mahali mimi huwa najifunza, na haijalishi ni nani anatamka hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuta mama fulani hapo kutoka Kimorigo, mama mwingine walikuwa na kitambo walikuwa wanakodishwa kulia. Kama unataka mtu akulia matangani, yule mama ukimpa tu pombe kiasi atalia matangani mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unacheka. Kuna mama hapa walikuwa wanakodishwa kulia. Kama nyinyi hamjui kulia, wapige nduru watu waje. Bwana Yesu asifiwe. Sio anaitwa nani? Kuna anatoka Kimorigo. Mama mwingine mlevi, sijui ni Kimorigo, sijui ni Burandogo, lakini ukoo wao uko hapa hapa Kimorigo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama nilimuuliza, mama, hujaamua kuacha hii chai? Kwa nini mtumishi? Nataka uache hii chai uokoke uombe Mungu. Huyo Mungu ako wapi? Yaani lakini mimi ile jambo alisema kwa ulevi, lakini mimi sasa ikanisumbua kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza swali, nitamwambia ako wapi?
Nyama.
Sababu huyu mtu anataka kuona huyo Mungu.
Kwa macho.
Sasa sijui anataka kumuona kwa macho ama ako na nini, anataka Mungu amtendee ili aone kuna Mungu ama anataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hii neno unasikia ninasema liko wapi neno lako? Sababu neno la Mungu ni ndio na ni amina. Sasa watu wanauliza iko hilo neno la Mungu liko wapi? Kwa mfano, wewe huwa anajifanya ameokoka, kwani wokovu wake uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa haya maswali tunaulizwa kwa sababu ya maisha watu wanatuona tunaishi. Sababu kama wewe unaonekana kwamba maisha yako ni ya kubambanya, yule ambaye maisha yake ni sawa atakucheka aseme wokovu wako uko wapi? Kwani yule Mungu unayemuomba hawezi akakutendea? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2000. Hiyo swali niliulizwa. Tena mtu alikuja kabisa, si ati kusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mwaka wa 2000 nilikuwa nadaiwa na jamaa mwingine elfu ngapi? 5. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja nikamwambia bado sijapata. Akaja tena bado sijapata. Unajua aliniambia nini? Yaani wewe Mungu amekuchukia vipi hawezi kupa tu 5,000 unipe? Hiyo si ati nini. Sasa sikiza, sasa unajua niliambia tu Mungu umesikia. Yaani unanichukia hata 5,000 huwezi ni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiulizwa wewe utafanyaje? Si utalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena alisema nani na ujasiri. Unasikia yule mtu anasema na ujasiri.
Yaani Mungu amekuchukia vipi huwezi pata 5,000 ufanye nini? Unipe. Yaani Mungu amenichukia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana unakuta neno linasemaje? Liko wapi lilo neno la Bwana? Liko wapi? Uko wapi huo uponyaji wa Bwana? Uko wapi? Iko wapi hiyo miujiza ya Bwana? Iko wapi? Sababu kuna mtu akija, kuna kitu anatarajia kukutana nacho. Sasa anatarajia kukutana nacho, anakosa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimeambia tutaanzisha maombi ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba Mungu anipe mabati wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Anipe mabati wiki hii ili nizungushe hapa, ili ukija hapa kwa maombi mtu asikie tu sauti, lakini asisikie, asione ni nani ako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna wengine wako na mapepo wanaweza kuja wasimame hapa barabarani wasikize huyu anaomba nini hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua lazima Mungu wetu ajulikane yuko na anatenda. Kwa sababu unajua kuna mambo mataifa wanafaa kuyaona. Sasa kama yale mambo mataifa wanataka kuyaona wayakose, ndio maana wanadharau Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mtu kuna kitu anatarajia akipatana na mtumishi, kuna vile anataka, lakini akija anakuta chenye anataka hakiko. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni swala langu mimi na wewe. Kila mtu asimame kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kipindi kile niliwaambia hapa madhabahuni, si niliwaambia hapa madhabahuni, unajua sasa hii ni mwanzo, tulifungua tu ikawa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile tutapanga ibada vizuri na tuingie kwa maombi, tutakuja kuirenew upya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisha renew upya, mtu hata akija mgeni atakaa kule kwanza mpaka akaribishwe madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mwingine anakuja hajaokoka vizuri. Halo. Baada ya kona kona kona, lakini ni mtumii, atakuja aimbe, utamwambia omba, ataomba, atafanya chochote hapo, lakini bado akona kona ko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile tunaanza, tuliacha hiyo wazi, hatutaki wapigwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa ile tutazindua madhabahu upya, maombi yatafanyika hapa, na hiyo siku sasa itakuwa kwamba kama wewe utakuwa na kona kona zako, ni Mungu akurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua kona kona hatuwezi jua tukikuangalia. Wewe mwenyewe unajijua. Na leo ukija kukanyaga hapo madhabahuni italipuka. Na ikishalipuka utaona aibu ya kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ama utaona aibu. Kuna ingine ikilipukia hapa utaona aibu ya kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu itakana sasa Mungu aanze kutenda kazi, na Mungu hawezi shuka mahali ambapo ni pachafu. Na hii madhabahu vile mnaelewa, kuna watu wengi wameikanyaga. Na hao watu wengine mnawajua, si ndivyo? Na matendo yao mmeyaona. Sababu mtu ameokoka jana, akitoa ushuhuda anataka asimame madhabahuni, si ndivyo? Lakini si kuna mambo yake kona kona bado hajamaliza. Na anaposimama hapa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa itafika mahali hapa patakuwa ni patakatifu. Mtu akikanyaga hapa, yale anaficha tutayajua. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kuanzia leo tukianza hayo maombi, ni kila mtu atubu, awe ajani, tuseme ujaribu kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile njia ambazo unaona si sawa uepukane nazo. Tumeelewana? Sababu unajua maombi tukianza tunataka kuwe na watchman hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua si ati watchman wa kulipa rungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikisema watchman, mwingine anasema sasa pesa itatoka hapo ya kuandika watchman. Kanisani hatuandiki watchman wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watchman wa kiroho. Yaani mtu akikanyaga kanisani kama hakuna mtu ashuhudie nguvu za Mungu. Kwa hiyo si lazima mtumishi awe. Tunataka Mungu mwenyewe asimame hapa Super Power. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasimama na mstari ya kwamba Mungu asipolinda mji, alindaye anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakuwa tumeachia Mungu hili kanisa. Kwa hiyo mtu yeyote atakanyaga kama hatuko, Mungu tayari ako naye. Ukiwa na shida huko nyumbani, haijalishi mtumishi amesafiri ama yuko, we kimbia tu utoke nyumbani uje wapi? Uje kwa nyumba ya Bwana. Seme, ambia Mungu chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa watu wakiingia kanisani, saa ile umeingia ukiwa mgonjwa, hata hujaombewa utapona. Sababu si mimi nakuponya. Mungu yule atakuponya ndio yule tunasema awe mlinzi. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa anakagua magonjwa, bakini huko nje, nini baki nje, kila kitu baki nje, wenye wanaingia waingie. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo lazima Mungu atusaidie vile tutaanza maombi ili tusianze kuulizwa. Sasa mtu akija hapa anatarajia kuona mtumishi wa kitambi, ako na gari, ako na nini. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja mwingine alikuja asema, kumbe ni wewe. Nilikuwa nafikiria ni baba mzee mdono mkubwa. Nikamwambia, ai, ni mimi. Ni wewe ama ni mwingine? Nikamwambia, ai, si ni mimi, tumeambiwa ni hapa, naishi hapa. Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua sijui alikuwa na sura gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na kusikia kuna siku ulihubiri hivi ukahubiri hivi ukahubiri mpaka anaweka kumbukumbu ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua wao kuna picha ambayo ako nayo ambayo anatarajia mtumishi awe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa na Mungu naye kazi yake ni tofauti. Anasema vile vyombo ambavyo vimedharauliwa ndivyo anavitumia katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii dunia ukiambia mtu ukweli hata kufuata, lakini mwambie we unanyonga majini, utakuta vile watu wataingia wajae, na jini hawataona ni kinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wako na sarakasi kwa ajili ya kupata waumini. Bwana Yesu asifiwe. Si tuseme aje? Inatakana Mungu wako ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wako akijulikana, hata mtu aje na sarakasi, akitoka hapo Mungu wako atamwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Ataambiwa wachana na mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuna mwingine mtesa majini hapa ametoa pembe, pembe ile ile inafanana na ile, pembe ile ile inafanana na ile, pembe ile ile inafanana na ile, pembe ile ile inafanana. Kwani kila mahali ni pembe? Halo. Alafu cha kushangaza, nataka jamani watumishi tuwe macho. Mtu ametoa sasa, mimi wacha sasa ni huwa natoa mfano kwangu mimi sasa. Mungu atusaidie na uniokoe nisiwe na hiyo roho. Sasa mimi nimekuja kwako. Mungu amesema Hii ndio inakutesa na nimeitoa, nimekuonyesha, tuseme pembe, kwa sababu ni kila saa naona pembe, mawe mawe. Nikwambie hii pembe ndio inakutesa, si ndivyo? Nikishakwambia hii pembe ndio inakutesa, halafu hiyo hiyo pembe naiweka mfukoni naenda nayo. Hapo najifunza nini? Halo, wewe unajifunza nini hapo? Si nimekuambia hii pembe ndio inakutesa, halafu nimeichukua nimeweka mfukoni, sasa naenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba wewe, siku ile watakuja kwako, kile watakuonyesha ndio hii, waambieni chomeeni hapa. Hatutachoma, tuna mtesa majini, sijui ni mtesa majini, sijui ni mchoma majini, mtesa majini. Sasa mtesa majini alikuwa anaambia watu hii yote naenda kutupa baharini. Alienda anapeleka Mombasa kutupa bahari, kumbe ni zile zana zake za huduma. Sasa hapa akatoa hii, sasa akichoma kesho atatoa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile wanadamu wanapenda sarakasi, alikulaje ng'ombe mwakine? Hata zingine hapa Eldoro wengine walikuwa na